Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni kweli wanaume wanaogopa kuoa wanawake wake ambao wana elimu na kipato zaidi yao?
Pengine nazungumza hivyo, mke akawa na uwezo zaidi, huenda anza kunyanyasa na uwezo wake, mimi uwezo wangu mdogo, akaona bwana si bwana huyu, akakuacha akaondoka.
Mm. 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 Mm.
Sisi wanawake tuko dhaifu kidogo.
Eh.
Tulipokuwa na uwezo, ukiwa na uwezo na elimu, 100% tunakuwa na dharau kwa wanaume.
Mm.
Ni kweli tunaisikia.
100%.
We
100%.
Eh.
Kama alivyosema mamangu hapo kwamba mwanamke ana asili ya kupokea, sio kutoa, na ana asili pia ya kutunzwa au kuhudumiwa, sio kuhudumia. Kwa hiyo sasa yeye anapokuwa na uwezo kuliko mwanamume, kwamba sio mvumilivu kutokana na udhaifu wake kama mwanamke. Umeona? Kwa hiyo itakwenda mahali fulani anaanza kuonyesha hali fulani ya dharau kwa mwanamume, na ndio hicho kitu ambacho wanaume wengi tunaogopa.
Kama nina upeo kumwogopa yule mwanamke, kuongea naye na kuongea Kiswahili kizuri, hatanielewa, tutakaa kimaisha yetu. Na hiyo ni mwanamke kama amenipenda, tutakaa vizuri, tutaelewana vizuri, tutaishi kimaisha. Ila ukiwa na uwezo, hisia ndogo ya kuwa na kujiweka pembeni, kujidharau, kuto kujiamini, hicho ni tatizo kubwa sana.
Hamna kitu kama hicho.
Eh.
Wanawake wanadharau. Yaani akiwa na hela tu lazima atakutuma kila kitu akukufanyie wewe pale. Anajiona kama yeye ana hela, kila kitu anacho. Saa 11 lazima utanyanyuka, uteke maji pale, uende vizuri kazini.
Mwanamke mwenye kipato, mwenye elimu, yani ukaorganize naye vizuri, ukaongea naye vizuri, ukaenda naye sambamba, hana tatizo lolote. Unajua, kwa mathalan, unaweza ukamchukua mwanamke anafanya kazi baa, ni muhuni kupitiliza kiasi, ukamuoa, ukamweka ndani, ukamweka malengo yako vizuri, kwa na msimamo wako wewe, anatulia kila kitu. Sasa na mwanamke mwenye pesa, mwenye elimu, ukiwa naye katika standard vizuri, unaelewana vizuri, Kiswahili hakipishani, unaishi naye vizuri, anakuheshimia kama mumewe. Ila sasa ukishajiweka kwenye uoga, hata dada kama huyu hana mume, nataka mimi maskini mwenye kipato cha chini nikimuhitaji, nitakuwa muoga, hata kumuita kumsimamisha naogopa. Ila mwanamume unabidi ujiamini, ukomae, ujiamini kweli kwa kweli, utachukua naye atakuelewa.
nakomaa
Ila sisi tunaishi kwa mazoea toka kwa wazazi wetu, kutoka kwa wazee wetu, ya kwamba mtu anaishi kutokana na mazingira yale aliyokuwa nayo. Ni mazingira yapi? Maskini anakwenda kwa maskini mwenzake, tajiri anakwenda kwa tajiri mwenzake, mfanya biashara ni hivyo hivyo jinsi tunavyokwenda. Sawa. Kwa inapotokea leo hii mimi mtu wa Mbagala niende kuoa Masaki, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kama itawezekana, basi itakuwa ni matatizo makubwa sana ambayo yatakayotokea. Ila lazima mimi nitaonekana kama ni mjakazi katika ile familia.
Embe nianguka kwa mwarobaini.
Eti dada, kwa nini kina dada mkipata mnawanyanyasa wanaume?
Unaona bwana, ndio maana tulokuwa wengi sisi hatupendi mambo yale. Tunachotaka sisi, yani mimi hali yangu iliyokuwa nayo, mimi kazi yangu ni matching, mfano, sawa?
Ukishindwa
Yo,
Niko pale Kariakoo. Lazima nimtafute mwanamke ambaye yeye mke wangu mimi auze kitumbua pa nyumbani. Auze vitumbua au miogo ya kukaanga kama tunavyofanya.
gani?
Kwa sababu maisha yetu yanafanyaje?
shida.
Yanaendana. Unaona bwana. Na kama maisha yetu yatatoka kutoka pale kwenye vitumbua na mimi kutoka kwenye umachinga, basi tukiwa mimi na yeye tunaanza pamoja, tunakuwa tunakwenda wote pamoja.
Tukatise hii maneno ambayo iko hapa ndani ya basi, tutoke nje ya ukuta ya basi kidogo, alafu tukuje sasa tena. Mke wangu, bwana leo bwana namerenyeta sana, unaenda wapi leo?
Kawaida yangu na uzuri unachangia.
Usiji nachangia. Najua hiyo kweli.
Kwenye gari yangu imepatikana.
Wapi? Kuna mtu kweli pale? Nesa kumbuka. Si yule mtoto hapa ni jirani tu huyo.
Sikia nikwambie, mimi kote huko sina haja na.
Njoo.
Kwa hiyo umesikia gari yangu mimi nakupakiza abiria, wewe imekuwa mwendo kasi ile, useme kile kitu unachukua abiria.
Mimi nakuja hapa ingaraijo na yeye naenda pale. Kasema niomba lifiti. Nikambwa naona nitoromoka hapa paka hapa. Nitupe hapa ende kwao pale.
Sasa sikia nikwambie. Sitaki kesi, sitaki matatizo na wewe, sawa? Ile gari ni ya kwako, ya kwangu.
Ngoja. Wewe gari ya kwako kwangu. Ya kwako kwangu. Gari.
Sasa kama ya kwangu naomba funguo yangu.
Sasa mimi ne matatizo gani? Hapa
Naomba funguo yangu Masai, naomba funguo. Naomba funguo ya gari. Wewe naomba funguo ya gari.
naenda
Uko subiria hapa hapa, nisubirie hapa hapa, sawa?
Unaona.
Naomba usivuke hapa. Ukivuka na kuitia mwizi.
Uniona?
Mabegi
Begi ufanye safari uende kwenu.
hata kama nini mimi nimebeba nimpa mtu lifti inatosa.
Sawa, sikia ni
Nakaa nakaa huku wananchi nitazame na kufukuzwa.
Masai.
Na nita basi toki hapa, sitoki.
Nitakuitia mwizi wewe, unijui hapa, nenda kula wewe.
Nimeshazoea hapa. Nimenizoeza vibaya nyumba studi nipeleke.
Mteremko wewe.
Tunakutoa kule nje ya ukuta ya minibuzz, tunakurudisha tena ndani, mada yetu iendelee tena.
Mimi naona ni kweli kuna shida kwa sababu sisi kidogo wenzetu wa wanawake ni kwamba akishakuwa na uwezo kakuzidi kidogo, maanake kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa ile sometimes anaweza labda ukamwamrisha bana fanya hivi, yeye atakwambia bana mimi na kazi nyingi. Kwa hiyo kama yeye atakuwa na kazi kubwa kuliko wewe, ni lazima kweli lazima utakuwa unamtii wewe, na wakati inatakiwa nyinyi ndio mtutii sisi. Sasa unajikuta wewe ndio unamtii mwanamke. Sasa hapo unajikuta kwamba tayari tena maelewano hapo hakuna. Kwa hiyo kwa maana hii inamaanisha kwamba mwanamke akiwa na cheo kikubwa kuliko mwanamume lazima kasoro iwepo kubwa sana.
Sio wanawake wote. Wapo wanawake kabisa ameolewa na mwanamume ambaye hana uwezo na anamheshimu na anamtii na wanaishi vizuri kwa amani kabisa.
Wapo wanaume wengine, mwanamke maskini, mwanaume maskini, mwanamume anavalishwa, anafanya jambo kitu chochote ndani, anapika, anaosha kila kitu.
Ngumi inalia.
Masikini wenyewe kwa wenyewe wapo, tunawaona. Hili ni msimamo wako wewe mwenyewe mwanamume ndani ya nyumba, na msimamo wako na wewe mkeo. Yaani unapokuwa na msimamo ndani ya nyumba hatakutii.
Kumbe hata ile ndugu yangu ile rafiki yangu ile ngoja atauliza. Hapa ukisema unakuwa kama mtu usiku unatembea alafu nyuma kuna kichaka, ukitazama hivyo ile ukiona wanasema wanafukuza watu kibaka anataka kunikapa, utakimbia uvunjike mguu ule. Unaambiwa kwamba kumbe wanawake sio wote nakuwa na tabia hiyo. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, andika hapo kama na wewe unaogopa. Kama unaogopa weka hapo, kama uogopi weka maneno yako hapo tuone. Kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ratiba yetu, ramani tunaweka hapo, kila kitu iko hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Kwa sasa hivi niseme tu kwamba kuna ile ingine ya Instagram, ukiingia pale utaandika tu Minibuzz TZ, utapata, tupa maneno yako hapo, sisi tutaona, utachati na sisi live hapo bila kutumia kingamuzi.
Minibuzz TZ.
Nampa maneno ya malizie malizie Farida hapo.
Haya, sawa, twende tukaangalie bus pop tujue nini ambacho tunakwenda kujadili kesho ndani ya Minibuzz.
Habari yako mwana Minibuzz, hii ni Buzz Pop. Mada yetu ijayo inasema, je, lugha ni sababu ya kushindwa kutumia teknolojia?
Mbona simu ina vitu vimeandikwa Kiingereza na bado Mswahili na bado mwingine ajui Kiingereza na anatumia fresh.
Lugha iliyoandikwa kwenye simu Kiingereza na mimi sikielewi. Kwa hiyo itakuwa kikwazo kwangu kutumia teknolojia.
Kila kitu kinaenda kwa Kiingereza zaidi. Umeona? Kwa lazima teknolojia japo ujue japo kidogo. Umeona? Ilikuwa inasaidia sana kwa kila mwanadamu.
Kuna vitu ambavyo unaweza ikakuonyesha kwamba ile mshale unaenda hapa, yani inakudirect yani.
Maana hata katika simu na mtandao inabidi mtu, kuna vingine mtu hajui. Nilikuwa naomba ushauri kwa mtu, hebu nielekeze nipate kutumia simu nipate kujua hapa ndani.
Haya, tujiandae na mada hiyo. Kuna kingine Masai?
Iko ndio. Lazima ikue kitu moja kumalizia.
Je, kuna hoja?
Tembelea Bongo 5 soma habari moto moto, hapo hapo utaona kipindi yetu inatasamika hapo. Utaitazama kipindi ya Minibuzz pale. Kienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama.
Tuko kila sehemu.
Sisi anamwagika kama petroli imewekwa kwenye sakafu ya simiti. Kila pahala sisi Minibuzz inapatikana. Na hapo sasa nikuguze kitu moja. We hapo hapo iko hapo. Kitoka hapo kienda YouTube tunaandika tu Minibuzz Tanzania. Leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.